Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuendelea kupiga vita mauaji ya waendesha bodaboda wa mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi mkoani Mwanza limetangaza donge nono la kuanzia shilingi 500,000 hadi shilingi 1 milioni kwa atakayetoa taarifa za watu wanaotenda uhalifu wa kuwaua na kupora pikipiki. Akizungumza na bodaboda hao katika viwanja vya polisi Mabatini jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoa huo Jumanne Muliro amesema kwa atakayetoa taarifa za ukweli kwa wahalifu wanaotumia silaha hatutamtangaza kokote.
Zingine tulishapata taarifa za kweli za mhalifu ambazo zitatuongoza kwamba huyu anajihusisha na vitendo vya kihalifu vya unyang'anyi wa kutumia silaha. Silaha ni pamoja na nondo na mapanga. Taarifa tukiichuja tukaiona ni ya kweli, tukamkamata mhusika, sisi tutatunza siri, na wewe badala ya kuchukua 30,000 kwake au 40,000 tutakupa shilingi 500,000 pale pale. Na panga wanapora pikipiki wa bunduki. Sasa bunduki milioni. Jifanye uelewe anachokifanya, sikiliza simu zake, ukitoka lete taarifa. Sisi tukienda tukafanikiwa pale pale 1 milioni. Kwa hiyo wewe achana na zile 50,000 anazokupa za kukuo za kukukimbiza kata huku kata kule, achana na ile, au chukua ile alafu njoo huku na huku. Hata kama uko nao wewe hapa unashirikiana nao, mnaenda mnapora sehemu 2 milioni, mko sita, mkigawana ni shilingi ngapi? 2 milioni gawa kwa sita si 300,000? Si 300,000? Wewe lete taarifa huku.
Mkuu wa upelelezi wilaya Nyamagana Juma Jumanne amewataka bodaboda kuhakikisha wanapopandisha abiria nyakati za usiku waache namba za simu za mteja aliyempakia kwa wenzake aliowaacha kijiweni ili tatizo linapojitokeza wenzake wajue pa kuanzia.
Chache niweze kuzungumzia namna ya usalama wa abiria, lakini usalama wa chombo bodaboda, lakini na mwendeshaji mwenyewe, nini cha kufanya kuhakikisha kwamba haya matukio tunayaepuka au tunayaondoa. La kwanza ni ushirikiano kati ya jeshi la polisi pamoja na bodaboda wote wanaofanya shughuli hizo, hasa nyakati za usiku. La pili, bodaboda au yule mwendeshaji dereva wa bodaboda, naombeni mtumie mbinu zifuatazo ili tuweze kwenda wote sambamba. Moja, anapokuja abiria nyakati za usiku, ni vizuri bodaboda ukafahamu kabla hujaondoka mteja wako anakwenda wapi. Hii itakusaidia wewe kuassess au kuamua kufuata njia gani ili kumfikisha abiria wako anakokwenda.
Dereva bodaboda Silas Kiguma amesema ni matarajio yake yeye na waendesha bodaboda wenzake kuwa watafuata yale RPC aliyowaelekeza, ikiwa ni pamoja na kuacha kufanya kazi hiyo nyakati za usiku ambapo matukio mengi ya kuwazuru bodaboda pamoja na kunyang'anywa vyombo vyao hufanyika.
Kushirikiana naye kwa yote aliyoyasema ni matarajio yangu na wanachama wenzangu kwenda kuyachuja tu yale aliyoyaongea, tutashirikiana naye.
Changamoto.
Kwa upande wangu mimi, changamoto mimi kweli huwa nafanyaga kazi usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na changamoto kama hizo za kutekwa, mtu anakuchukua na kukupeleka sehemu ambayo mazingira ni mabovu. Kwa hiyo kwa madereva wenzangu mimi ningependa wabadilishe tu, wafuate yale RPC aliyoyasema ili tuweze kuepukana na hilo janga.
Naitwa Hamisi Hassan Kakwaya. Naitwa Hamisi Hassan Kakwaya. Ni katibu wa umoja wa waendesha pikipiki wilaya hii ya Nyamagana.
Kadiri alivyoongea Mheshimiwa RPC, kutokana na oda aliyoitoa, sisi waendesha pikipiki tunategemea kuweka ushirikiano mzuri na wa dhati tuweze kupunguza adha zinazotusongamana hizi.
Katibu msaidizi wa polisi DTO Joyce Kotecha amesema jeshi limejipanga kutoa elimu kwa waendesha bodaboda wa mijini na vijijini namna ya kufuata sheria za barabarani na jinsi ya kujiepusha na uhalifu.
Natoa wito kwa wananchi wote, wanawake kwa wanaume, hususani wale wanawake ambao wanakuwa wametengeneza nywele zao, wanaona kuvaa kofia kama watavuruga nywele. Hapana, kuvaa kofia ni bora, kwanza inatunza kichwa chako. Unapopata ajali unaweza ukawa zezeta au ukahatarisha maisha yako ukasababisha kifo. Na ukiwa zezeta, unajua kabisa kwamba yale mambo yote ulipaswa uyafanye wewe, basi yanashindikana. Zile huduma zako wewe zinashindikana kuzifanya, na unakuwa mtu ambaye unakuwa huko sawa katika utendaji wa shughuli zako, unahitaji msaada saa zote. Natoa wito kwa kina mama wote, hebu tuvae kofia ngumu, na sisi ndio tu wapambanaji kuhakikisha kwamba kofia ngumu zinavaliwa ili tuweze kutunza vichwa vyetu tusiweze kupata madhara mengine.